Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, unajua sasa hivi ishu kubwa ambayo inaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana na watu walio wengi ni kuhusiana na ile press conference ambayo jana Diamond alikuwa nayo na alizungumza mambo mengi kadha wa kadha kwa upana zaidi, na tumekwisha kukuletea moja kati ya kitu ambacho jana alionekana kukizungumza baada ya kuulizwa na moja kati ya mtangazaji wake Liliomi, kwa sababu ni moja kati ya mabesti alafu ana appreciate sana katika utangazaji wake. So alipata nafasi ya kumuuliza na kumwambia kwamba Diamond, tunaona umetuambia mambo mengi sana, umetuahidi vitu vingi ambavyo vitakuwepo leo kwenye hiyo Asante na Shukuru ya Zuchu.
Yeah. Asante nashukuru ya Zuchu.
Unajua party ambayo Zuchu leo atakuwa nao pale Mlimani City. So Diamond, umetuahidi mambo mengi sana, lakini umetuambia kuna surprise ambayo ipo inakuja na inaletwa na wana WCB Wasafi. So tunataka tujue kwamba ni uwepo maybe wa Zari, kwa sababu tunaona sasa hivi Zari mara unampa pesa ongezee kununua gari na nini. Nadhani hiyo story tumekuletea kwa upana zaidi. Na aliweza pia kuulizwa kitu kingine. Tunafahamu kwamba baada ya Harmonize kuwa amejiondoa katika record label ya WCB Wasafi, kuna mambo mengi ambayo watu wengi walianza kuyaongea.
Yeah. Sana.
Unajua hadi sasa hivi bwana, tulimuona hata juzi juzi hapa yule nani yule Bahati Kenya aliweza kusema kwamba yani mtu unamsaidia, unamtoa mtaani, unamuonesha njia salama, unamfanyia kila kitu, na tulikuwa tunaona nguvu ambayo Diamond alikuwa ameiwekeza kwa Harmonize, unajua mpaka Harmonize akaingia katika ramani nzuri ya mziki, Harmonize akaanza kuwa msanii mkubwa.
Yeah. Yeah, sana.
So Bahati aliweza kusema kwamba mbona Harmonize umewahi kusahau fadhila mapema sana, unajua. Na wengine wakasema kwamba hapana bwana, unajua msanii hata kama umemsaidia akishakuwa anatakiwa aondoke akafanye mambo yake.
Yeah. Unajua hata Harmonize nakumbuka ile siku wapo Dodoma mbele ya viongozi kwa mara ya kwanza aliweza kumtaja Diamond toka atoke WCB.
Akamtaja pale.
Aliweza kusimama pale akasema nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nashukuru na watu wote, lakini naomba niongee kitu kimoja kwamba Diamond mimi ndo aliweza kunishika mkono na akanijenga mpaka nilipofikia sasa hivi hapa, yani mpaka nikajulikana, nimekuwa na mimi muziki nikafikia mbali. Na mimi nikafikia hatua hapo kwa nataka mtambulishe Ibra, na mimi nikafikia hatua sasa nikasema sasa kwa nini mimi nisiende kuanzisha, na kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima, nianzishe na mimi rekodi yangu nyingine. Nikawa nimeanzisha na mimi nikawa nimemshika kijana mwenzangu, nikawa kwa bila Diamond mimi singefikia hapa. Kwa hiyo na mimi nikawa nimemshika Ibra, Ibra niko naye mpaka sasa hivi, akampandisha Ibra pale na Ibra akawa ameimba wimbo wake wa One Night Stand ule wa CCM.
Okay.
Kwa siku hiyo aliweza kuongea kumsifia Diamond kama ndo amempush, yani kufikia mpaka pale alipo. Hadi rais mwenyewe aliweza kusema hivi, japokuwa Harmonize ulimkimbia Diamond, lakini leo umekaa meza moja, nashukuru sana. Unaona? Kwa hiyo jana pia aliweza kuulizwa, kwa nini unatumia nguvu kubwa sana, unakuwa kwa mfano ukichukulia Zuchu umetumia nguvu nyingi sana, yani kumsupport, kumpromote, kufanyeje, alafu mwisho wa siku mtu unakuja unamjenga, ameshakuwa star, alafu anakuja na kuacha. Kwa sababu unapokuwa unafanya kitu kama kile, unampromote, unamjenga, yani kuna kitu unachokitegemea na wewe, sio kwamba labda eti unamjenga tu baadaye aondoke na issue zake, hapana.
Kweli. Kweli, kweli.
Je, wewe unajisikiaje mtu unapokuja kwa umemtumia nguvu yako kubwa, umeweka gharama, alafu unakuja na kuacha kama Harmonize ilivyotokea?
Maana wanasema kwamba wanasemaje kwamba wanasema kosa si kosa bali kurudia kosa ndo kosa.
Kurudia kosa. Yeah.
Na tunafahamu kwamba Diamond alishawahi kufanya kosa na mara ya kwanza, maanake amemsupport Harmonize, amempa kila kitu Harmonize, amemfanya Harmonize akawa mtu mkubwa, lakini Harmonize baadaye akaja akamtema.
Yeah, mara ya kwanza kaondoka.
So watu wakasema kwamba huenda ikawa ni kweli, huu msemo ukawa na maana kwamba ukifanya kosa si kosa bali kurudia kosa ndo kosa. Kwa watu wakatarajia kwamba Diamond hatarudia tena kufanya kitu kama hicho, lakini amekuja kufanya tena kwa Zuchu.
Ya kufanya kitu kama kile. Tena sasa yani mapokezi ya Zuchu na promotion ambayo anaifanya ni kubwa zaidi kuliko hata zile za wasanii wote waliopita nyuma, umeona?
Ndio kitu gani ambacho alisema?
Kwa hiyo Diamond alisema kwamba hapana, sio kwamba mimi napokuja kumtengeneza mtu eti ndo ni mbane wa kila kitu. Unajua ni maamuzi yake, ni uhuru wake, kwamba imefikia point na mimi naamua kuondoka, anaondoka. Kwa hiyo kumbe Diamond alimbless bana Harmonize. Umeona? Sio kwamba eti kwa sababu anasema Diamond kwamba mimi mwenyewe kuna watu ambao wamenisaidia huko nyuma, lakini kwa sasa hivi sipo nao, nipo na watu wengine kabisa. Umeona?
Sema huenda akawa hakumbrace, lakini Hakuwa na kinyongo.
Hakuwa na kinyongo cha kwamba sini, kwa sababu kama vile alimshtukiza kwamba naondoka. Kwa hiyo labda angemuomba brother, mimi nataka nifanye kiona, angembless akamwambia basi poa, ngoja tuandae na bonge la party nini la kukuaga nini, wewe ingekuwa vile. Lakini Diamond amesema kwamba mimi sina kinyongo
Ni kama vile nani huyu Samatta alivyokuwa anatoka kwenye klabu yake ya kwanza.
anatoka kule klabu yake ya Genk na anaingia huko Aston Villa. Kwa hiyo walimbless wakambariki wakamwambia basi fresh, nenda kilo safi. Sasa na yeye huenda Harmonize angetumia zile njia wangemweza kumbless.
Okay.
Kwa hiyo Diamond aliweza kusema kwamba bana, mimi siwezi nikawa na kinyongo kwamba eti niache kumpromote mtu kwa sababu eti kesho atakuja aje aniache, aje aondoke. Hapana, ni maamuzi yake, kwa sababu kwamba akishajiona na mimi nimeshapiga hatua, siwezi nikaenda kubaki kwa Diamond, ngoja niondoke.
Ndio. Ndio.
Kikubwa tu ni kuondoa kilo safi. Yaani ile anasema kwamba kikubwa ni kuondoka kilo safi, yani unaondoka kwamba kwa hiyo labda tukumwaga Diamond, mimi bana nataka niende hivi na hivi.
Kirosafi.
Akasema basi fresh, wewe nenda kwa sababu umeshakuwa. Title inabaki kwamba heshima inabaki kwamba mimi ndo nilimtengeneza yule. Kwa sababu hata ile siku ya Dodoma waliweza kusema kwamba jamaa alikuwa anaongoza ile sherehe, alisema kwamba hivi Zuchu na wasanii wote akina Rayvanny, kina Harmonize na nani aliyewapika ni Diamond.
Kweli. Diamond.
Kwa hiyo maana yake alikuwa anazidi kupata heshima kwamba bila Diamond watu wote wanafahamu, bila Diamond huyu tusingemjua. Kwa hata rais mwenyewe alisema kwamba Harmonize ameweza kumkimbia Diamond. Umeona? Kwa
Kwa hata rais alijua kabisa kwamba Harmonize bila huyu asingefanya kitu fulani.
anajua kwamba huyu hapa ni kijana. Bila Diamond asingefika pale alipo. Umeona? Kwa hiyo ni heshima kiukweli. Kwa hiyo Diamond anajivunia hata anapomwona Harmonize kule mnamuongelea, anajua huyo ni kijana wangu.
Moja kati ya legend alishawahi kusema Madi.
Yeah.
Madi alishawahi kusema kwamba yeye alisaidiwa sana na jamaa fulani hivi nimemsahau. Anasema kwamba alisaidiwa sana, na baada ya kusaidiwa yule mwamba hakutaka chochote kutoka kwa Madi. Akasema kwamba mimi nakusaidia wewe, si kwamba nahitaji chochote kutoka kwako, lakini nahitaji niwe yani mimi nahitaji unishukuru kwa kunitaja kwenye kila kitu ambacho utakuwa unakifanya katika maisha yako, kwamba bwana, mimi kuna mtu fulani alishawahi kunipa msaada.
Yeah. Acha kumsupport.
Kwa hiyo hata manake hata hapo alipomtaja manake ni kwamba hiyo ndo shukrani ambayo yule jamaa alimtaka.
Yaani anaitaka yeye
Unaona kwamba bwana, mimi bwana, katika maisha yangu kuna mchango wa mtu fulani. Yaani ile tu kusema kwamba kuna mchango wa mtu fulani, ile ndo anataka iwe shukrani yake.
mtu fulani. Kweli.
Unaona, si kumpa pesa, kwa sababu anadai kwamba yani mimi kunitaja manake ni miongoni mwa watu ambao wamekusapoti, basi ni shukrani tosha kabisa.
Kubwa sana.
Watu wananiamini, watu wanakuwa huku wanajua kabisa kwamba huyu bila mtu fulani isingekuwepo.
Asingefika.
Ndio maana hata Madee ni akaamua kumsupport Dogo Janja na kusema kwamba mimi sikutaka kichochote kutoka kwa Dogo Janja, ila nilimuiga yule mtu ambaye alinisupport mimi.
Yule jamaa alimsupport
Na kusema kwamba bwana Dogo Janja, katika maisha yako shukrani yangu ambayo mimi naitaka kutoka kwako ni kunitaja tu kwamba na mchango fulani katika maisha yako.
kwenye maisha
Kwa hiyo kitu ambacho alikisema Mondi bwana ni kitu kizuri kwamba msanii kama msanii ambapo unampokea msanii mwenzako na unamsapoti, basi usitarajie kupata vitu vyote milele.
kwamba eti wewe hapa akae kwangu si afanyeje, hapana.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe mwenyewe utakuwa ujijenge kama hivi. Leo nipo naye, kesho tafikia naye atapiga hatua, kwa sababu kipindi umemchukua alikuwa chini, na kila mtu aga anakuwa na ambition zake, anakuwa na malengo yake kwamba mimi nikishapata pesa, nikishapata milioni 30 nataka nifanye kitu fulani.
Atapiga hatua, atatoka. Kweli. Kweli.
Kwa akija akajikataa kwenye muziki akaanza kufanya issue zingine, usilaumu kwamba akatoka si imekuwa ajira. Diamond anachokisema ni kwamba utoke tu fresh, yani kwa amani.
Ukiwa kwa amani.
Wewe mwambie tu bana, mimi nataka nifanye hiki na hiki, lakini sasa huenda Harmonize angesema kwamba unajua Chibu, mimi nataka na mimi nijikatae, lakini sasa mkataba bado sasa mrefu sana, alafu unajua mimi nataka nifanye kile hiki na hiki ili niweze kutanua wigo wangu. Huenda Diamond angejua jinsi gani angeweza kusolve tatizo hili likawa fresh, ikawa tu hata akamwambia basi mimi nitakuongezea kwa sababu manager imesema hivi na hivi, management wamekataa, msema itakuwa ila fani itoke, sasa tutafanya kile kile kidogo, usiwaze.
La milioni hata 600 ile.
Wewe ingekuwa vile angembless up na maisha mengine akaendelea.
Kweli.
Kwa hiyo bana, ndio hivyo. Zuchu naye, Zuchu anakuambia mimi sasa hivi anafurahia sana uwepo hapa. Anakuambia mimi siwezi nikavimba bana. Siwezi nikafikia umaarufu eti nikaanza kuvimba, nikaanza kudharau mabosi wangu, kwa sababu najifunza kupitia kwa Diamond. Diamond anamheshimu Ricardo Momo. Ricardo Momo ni bra zake. Anamheshimu japokuwa hana pesa kulingana na Diamond, lakini anakuwa na heshima. Kwa hiyo mimi nitaendelea kumheshimu kila mtu hata kama nikija kuwa star. Mimi nataka nimwige Diamond, njia alizopitia Diamond.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi nikafika kwamba eti nitaondoka hivi karibuni, hapana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.